Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Nabii Olivia. Ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametupatia neema na kibali cha kuona mwezi wa saba. Mwezi wa saba ni ukamilifu. Mwezi huu wa saba ninaomba Mungu akupe furaha. Ninaomba Mungu akuponye. Ninaomba Mungu akupe kazi nzuri. Ninaomba Mungu akutendee mema. Lakini asubuhi ya leo ninayo habari njema kwako ya kwamba unapomjua Mungu kuna mambo makubwa yanaweza yakatokea katika maisha yako. Yuko mtu ambaye alimjua Mungu na alimpenda Mungu, na tunaona Bwana alimsaidia. Ukimjua Mungu mema yatakujilia. Ukimjua Mungu unafanyika kuwa rafiki wa Mungu. Ukimjua Mungu unapata amani. Umejuana na watu wengi miezi 6 iliyopita inatosha. Mwezi huu wa saba na miezi mingine iliyobaki, ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo ni mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Tunamuona Ayubu, mtu ambaye alimpenda Mungu, mtu ambaye alikataa uovu, mtu ambaye aliishi katika ulimwengu huu, na tunaona alifurahisha moyo wa Mungu. Wako watu katika Biblia hii ambao tunasoma ambao walifanyika kuwa marafiki wa Mungu. Tunamuona Daniel, tunamuona Abraham na tunamuona pia Daudi. Na hata waliposhindwa kwa sababu ya yale mahusiano yao mazuri na Mungu, aliwatetea, aliwasamehe na aliwainua tena. Asubuhi ya leo ujumbe wangu kwako ni mjue sana Mungu ili upate amani. Una amani? Kama hauna amani, leo nina dada wa jibu anakuletea jibu la swali ambalo umekuwa ukijiuliza muda mrefu. Maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 na ule mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kumbe katika kumjua Mungu kuna mema, na ili mema, vitu vya ulimwengu huu, breakthrough, uponyaji, uzima, kicheko, furaha, kushinda kiweze kuja katika maisha yako, sharti la kwanza umjue sana Mungu. Sio umjue kidogo, umjue sana. Yaani uzame katika yeye, katika kumwamini. Umwamini kwa mambo makubwa na umwamini pia hata kwa mambo madogo. Ukimjua Mungu utapata amani. Tunaona katika ile Isaya sura ile ya 27, Isaya 27 na ule mstari wa 5 anasema, au azishike nguvu zangu afanye amani nami, naam afanye amani nami. We ambaye unanitazama asubuhi ya leo ambaye hauna amani, jichunguze, anza kujiuliza ndani, hivi mimi namjua Mungu? Na hata kama nilikuwa namjua, nimemzoea? Ifike mahali usimzoee Mungu, mjue sana, mtafute sana, soma neno lake, tafuta watumishi wake waweze kukuelekeza utafanyaje uweze kumjua sana, kwa sababu amani ya kweli inapatikana kwake. Ameahidi, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtafute, mjue. Jua ya kwamba peke yake ndiye anaweza kusababisha amani kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye elimu yako. Anayeweza kuleta amani mahali ambapo amani imepotea. Na Tunaona ukimjua sana Mungu anakupa mahitaji yako. Luka 12:29. Unahitaji chakula, unahitaji mavazi, unahitaji kazi, unahitaji watoto, unahitaji miradi fulani fulani uanzishe. Utaipata hivyo vitu vyote kwa kumjua Mungu. Anasema kwenye Luka ile 12:29, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Ukimjua Mungu atazijua haja zako. Ukimjua Mungu sana, sio kidogo, atajua unahitaji chakula, atajua unahitaji kazi, atajua unahitaji ile basic needs. Mungu, ukaribu wako na yeye utasababisha akupe mahitaji yako. Bwana asifiwe. Na tunaona la mwisho unafanyika kuwa rafiki wa Mungu. Mtu ambaye ni rafiki yako, rafiki huwa mnapeana zawadi, rafiki hawezi kukuumiza, rafiki hawezi kuruhusu ubaki na mateso. Ndio maana hata mtu akifiwa unaenda kwenye msiba wake, anaumwa unaenda kumuona, ana uhitaji unamsaidia. Mungu ukimjua sana utafanyika kuwa rafiki, utapata amani, utapata mahitaji yako. Ujumbe wa Nabii Olivia kwako asubuhi ya leo ni mjue sana Mungu ili mema yakujilie. Kuna baraka nyingi zimeahidiwa katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 na ule mstari wa 2. Bwana ameahidi kubariki, kukuinua, kulikuza jina lako. Kazi ulio nayo ni kumjua Mungu. Nataka niombe na wewe ambaye unasema, nabii, nimekuwa nikimtafuta Mungu muda mrefu, mbona hajidhihirishi kwangu? Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Anaweza hata sasa, anaweza kukujilia hata sasa, hakuna umbali, yuko karibu kuliko unavyofikiri. Wacha tuombe na wewe ambaye unataka kumjua sana Mungu. Ujumbe wangu kwako, mjue sana Mungu, mtafute kwa bidii, ishi maisha matakatifu, fanya kazi kwa bidii na mema yatakujilia tu. Baba, asante kwa muujiza wa mtu huyu kuishi asubuhi ya leo. Natamka neema ya kumjua Mungu zaidi. Pokea baraka, ukaponywe magonjwa. Mwezi huu wa 7 ukafanikiwe. Mwezi huu wa 7 Mungu akajifunue kwako kwa namna ambayo sio ya kawaida. Shalom, shalom. Huduma ya ushauri wa mtu mmoja mmoja. Yako mambo mengine ni mambo ya kwako binafsi, wewe ambao unanitazama na hata wewe ambaye uko nje ya nchi. Piga namba za simu hizo zinazopita hapo chini. Nafanya ushauri wa mtu mmoja mmoja, na hiyo huduma ni bure kwa sababu Bwana alinipaka mafuta bure. Ukisikia mtu anakuambia kuna kiingilio, kuna fomu, kuna vitu vingine, hakuna. Ni kwa jina la Yesu watu wanaokolewa, wanafunguliwa, na ni bure, hakuna kiingilio chochote. Njoo tuzungumze, mwana wa Mungu. Ni siku ya Jumanne na Alhamisi kuanzia saa 4 mpaka saa 11 jioni. Ninakutana na mtu mmoja mmoja, tunaomba pamoja na Mungu atakutendea. Karibu na ubarikiwe.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.